بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea kusoma fatawa Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala المنهجية katika kitabu Al-Ajwibatu Al-Mufida عن أسئلة المناهج الجديدة. سئل العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى: هل هناك بأس في التحذير من هذه الفرق المخالفة لمنهج أهل السنة والجماعة؟ Je, kuna tatizo lolote, kuna kosa lolote katika kutahadharisha watu kutokamana na haya mapote yanayokhalifu na kwenda kinyume na manhaji ya ahli sunnati wal jamaa? Qala fi jawabihi hafidhahu Allah: nahnu nuhadhiru min almukhalifina umuman, sisi hutahadharisha kutokamana na kila anayekhalifu. Wa hadha da'bu salaf, la yaskutun bal yunkiruna ala man yaskut. Na hivi ndivyo walivyokuwa salaf, hawanyamazii watu wa batil, hawanyamazii watu wa batil, bali anayenyamazia watu wa batil, salaf walikuwa wakimkemea na kumkataza juu ya jambo kama hilo la kunyamaza. Kinyume na ilivyo leo, yule anayenyamaza ndiyo aonekana yuko sawa, na yule anayeonya watu aonekana ni mkosi. Qala Muhammad ibn Bundar للإمام أحمد: إنه لا يشتد علي أن أقول فلان كذا وفلان كذا. Naliona zito mno kwangu mimi, mwambia Imam Ahmad, kusema fulani ni kadha na fulani ni kadha. Faqala Ahmad, Imam Ahmad akamwambia, idha sakatta anta wa sakattu ana famata ya'rifu aljahilu as-sahihu min as-saqim. Ikiwa wewe utanyamaza na mimi nitanyamaza, asiyejua lini atajua hii ndiyo sahih na hii ndiyo dhaifu, hili ni la sawa, hili si la sawa. وعندما سئل الإمام أحمد عن حسين الكرابيسي قال للسائل هو مبتدع. Aliulizwa الإمام أحمد kuhusu Hussein al-Karabisi, qala huwa mubtadi', ni mzushi. Jawabu fupi kabisa. وقال في موضع آخر, na sehemu nyingine akasema, إياك إياك وهذا الكرابيسي لا تكلمه ولا تكلم من يكلمه 4 مرات أو 5 مرات. Na kuonya juu ya huyu al-Karabisi, usizungumze naye wala usizungumze na anayezungumza naye. Tahadhari kali sana kutoka kwa Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi. Bal yara as-salaf al-kalam fi ahli al-bid'a afdalu min nawafil as-siyam was-salati wal-i'tikaf. Bali salaf wao huona kuwa kuzungumza wazushi ni bora kuliko nawafil za saum na sala na i'tikaf. Qila lil-Imam Ahmad: الرجل يصوم ويصلي ويعتكف أحب إليك أو يتكلم في أهل البدع. Mtu anayefunga na kusali, na hizi ni somu za sunna na sala za sunna, na afanye i'tikaf, kwako wewe wampenda zaidi au anayewazungumzia watu wa bid'a? Faqala idha sama wa salla wa i'takafa fa innama huwa li nafsihi, akifunga akiswali akifanya i'tikaf faida yake yarejea kwake yeye nafsi yake. Wa idha takallama fi ahli albid'a fa innama huwa lilmuslimin hadha afdalu. Ama akiwazungumza watu wa bid'a faida yarejea kwa Waislamu wote, huyu ni bora zaidi. Aendelea Sheikh Al-Fauzan kwa kusema wanaqulu نلزم طريق أهل السنة والجماعة ونترك من خالف أهل السنة والجماعة سواء كانت مخالفته كبيرة أو صغيرة. Natasema ni tushikamane na kulazimu njia ya ahli sunna na kuacha na kuwawacha kila wanaowakhalifu ahli sunnati wal jamaa, iwe mukhalafa wake ni mkubwa au mdogo. لأننا إذا تساهلنا في المخالفة ربما تطور الأمور وتتضخم، أو تتطور الأمور وتتضخم، ربما تتطور الأمور وتتضخم. Kwa sababu tukiwa na tasahul na hii mikhalafa, huenda yale mambo baadaye yakaja yakawa ni makubwa zaidi. Falmukhalafatu la tajuzu abadan, haijuzu kukhalif abadan njia ya ahli sunna. ويجب لزوم طريقة أهل السنة والجماعة في الكبيرة والصغيرة، ni wajib kufuata njia ya ahli sunnati wal jamaa katika makubwa na madogo. وسئل حفظه الله هل يلزمنا ذكر محاسن من نحذر منهم، je, yatulazimu sisi tunapotahadharisha kutokamana na pote au na mtu tuwe tutataja na wema wake, tutaje uovu na wema? Akasema Sheikh Al-Fauzan, idha dhakarta mahasinahum fama'nahu anta da'awta littiba'ihim, ukitaja mazuri yao maana yake ni kama walingania watu kuwafuata. La tadhkur mahasinahum, la, usitaje mazuri yao. Kwa nini Sheikh Al-Fauzan asema hivi? Anna fi dhikri mahasin al-mubtadi' taghrir bin-nas wa in dhakarta masawi'ahu, ukitaja mazuri ya mzushi ni kuwavutia watu na kuwadanganya kumfuata, kuwaghuri watu, hata ukitaja mabaya yake. Liannahum lan yanzuru ila almasawi, kwa sababu watu hawatatizama yale maovu. Maadam ma au ma dumta annaka athnaita alayhi khaira, maadamu wewe umemsifu kwa khairi. Walam yakun min manhaji salaf athanaa ala ahli albid'a fi an-naqd, na pia si katika manhaji salaf kuwasifu watu wa bid'a katika hali ya kuwakosoa. فهذا الإمام أحمد كما ذكرنا لم يثني على حسين الكرابيسي عندما بين حاله، بل قال مبتدع، قال عنه مبتدع، moja kwa moja alisema ni mzushi. Bal hadhara minhu wa min mujalasatihi, bali akatahadharisha kutokamana na yeye na kukaa na yeye. Wakadha hadhara tahdhiran shadidan min mujalasati almuhasibi, المحاسب pia akatahadharisha watu wasikae na yeye. وهذا أبو زرعة رحمه الله سئل عن الحارث المحاسبي وكتبه فقال للسائل إياك وهذه الكتب، هذه كتب بدع وضلالات عليك بالأثر. Na kuonya na vitabu vyake, hivi vitabu ni vitabu vya uzushi na upotofu, shikamana na athar. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa manhaju salaf. Na Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah ana kitabu kizuri sana, arudi hao watu wa manhaji al-muwazanat, yani nadhkur mahasin wa masawi. قال الشيخ الفوزان اذكر الخطأ الذي هم عليه فقط، wewe taja makosa tu, na wewe soma vitabu vya rudud. Hadhi kutub Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi akbar burhan fi adami dhikri mahasin al-mubtadi'a hina dhikrihim bibid'ihim. Vitabu vya Sheikh al-Islam ni ushahidi kamili kuwa hawataji mazuri yao unapowataja watu wa bid'a na maovu yao na bid'a zao. Vitabu vya Sheikh al-Islam vimejaa rudud. قد رد على أهل المنطق والكلام ورد على الجهمية والمعتزلة والأشاعرة ولم نجده ذكر شيئا من محاسنهم. Hakutaja hata moja katika mazuri yao. وانتقد أشخاصا بعينهم كرده على الأخنائي والبكري وغيرهم ولم يثني عليهم. Hawa wote aliwarudi kwa majina yao na wala hakuwasifu hata siku moja. Wala shakka au wala yashuku ahadun anna haulai la yakhluna min almahasin. Ni jambo ambalo hakuna mtu anashaka kuwa hawa watu wote hawawezi kuwa wamekosa hata jema moja. Walakin la yalzamu dhikr almahasin fi an-naqd, katika kuwarudi watu hailazimu mtu kutaja mema. لأن شيخ الفوزان يقول لأنه ليس موكولا إليك أن تزكي وضعهم، haukuwekewa wewe uwe utatakasa namna walivyo wazaki. Anta mawkulun ilayka bayanu al-khata alladhi indahum min ajli an yatubu minhu, wewe juu yako ni ubainishe kosa lilonalo ili watubie wao. Wa min ajli an yahdharahu ghayruhum, ili wengine pia watahadhari na wao. Wal khata alladhi hum alayhi ربما يذهب بحسناتهم كلها إن كان كفرا أو شركا, na yale mema walionayo huenda yakaondoka yote ikiwa uzushi wao ni kufru ama ni shirk. Warubama yurajihu ala hasanatihim, na huenda yale maovu walionayo ni mazito kuliko mema yao. Warubama takunu hasanat fi nadharik walaysat hasanat inda Allah, na uweza wewe waona ni mazuri lakini mbele ya Allah si mazuri. Kwa hivyo hailazimu unapotaja watu wa bid'a uwe utataja mazuri yao. Kwa hivyo hailazimu unapotaja watu wa bid'a uwe utataja mazuri yao. Kwa hivyo wataje watu wa bid'a na uwakosoe watu wa bid'a na bid'a zao, wala usitaje mazuri yao. Ilikuwa nimepanga nizungumze na fatwa ya Sheikh Al-Fauzan juu ya jamaatu at-tabligh, lakini naonelea nitaizungumzia katika darsa itakayokuja biidhnillah taala, kwa sababu nataka kufanya bast kidogo kiasi na taaliqat katika fatwa hii ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah taala. Naogopea wakati umesonga, kwa hivyo nitasimamia hapo. Wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.